Diwani wa kata ya Chanika Abdallah Chihumpu amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Handeni kwa kosa la kumtuhumu mfanyabiashara Stanley Yakundi kuhusika na kutoa eneo la serikali la shule ya msingi Chanika pamoja na kumlipa fidia ya shilingi milioni 150. Kesi hiyo ambayo imetajwa kwa mara ya kwanza mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Martha Mabapala, ambapo wakili na wa mfanyabiashara huyo Stanley Yakundi ambaye ni Tumwesige Kato kuwa diwani huyo alitoa maneno ya kumdhalilisha mteja wake ya kuiba eneo la serikali ambalo ni mali ya shule ya msingi Chanika. Aidha, mara baada ya kuahirishwa shauri hilo, mdaiwa ambaye ni diwani wa kata ya Chanika Abdalla Chihumpu amesema kuwa sababu ya kushtakiwa kwake ni kwa sababu ya kutetea haki za wananchi. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mahakamani jijini Tanga.
Kesi inamhusisha Stanley Lyakundi dhidi ya Abdalla Juma Kihumpu. Kesi hii leo ilikuwa inakuja kwa mara ya kwanza, kwa maana ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, na kimsingi leo hakimu ambaye alitakiwa kusimamia kesi hiyo hakuwepo, alikuwa na majukumu mengine ya kikazi. Kwa hiyo tumeiahirisha mpaka tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwa ajili ya kutajwa. Kwenye kesi hii madai yangu ambayo ni ya mteja wangu mdai katika kesi hii, anamtuhumu mdaiwa ambaye pia ni diwani wa kata ya Chanika hapa Handeni kwamba alimtolea maneno ambayo ni sio ya maneno ya kweli ya kumdhalilisha, akimtuhumu kwamba amechukua na kuiba eneo la shule ya msingi ambalo ni eneo la serikali. Na mteja wangu akaona kwamba madai hayo sio ya kweli kwa sababu aliyatoa mbele ya mkutano ambao ulikuwa na wanachama mbalimbali wa chama na viongozi wengine wa kisiasa. Mteja wangu akaona kwamba anamdhalilisha, basi akaweza kumfungulia shauri hili katika mahakama hii akiwa anamdai fidia kwa kumtolea maneno ambayo sio ya kweli. Katika shauri hili, baada ya mteja wangu kumtuhumu kwa maneno hayo na kumfungulia madai, anamuomba fidia ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 150 kwa sababu amemchafua, kwa kuzingatia kuwa mteja wangu mimi ni mfanyabiashara mkubwa katika hii wilaya yetu ya Handeni, lakini na nje ya wilaya ya Handeni na pamoja na mkoa wa Tanga.
Sababu za kushtakiwa kwangu ni uwakilishi wangu wa wananchi, kwamba katika mkutano wa hadhara wa Chama cha Mapinduzi ambao ulihudhuriwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mkutano ambao ulifanyika tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka huu, katika kuwasilisha taarifa mbalimbali zikiwemo kero ambazo zinawasumbua wananchi wa kata ambao ninaiongoza, kata ya Chanika, kutokana na eneo linalohusiana na mgogoro wa ardhi kati ya sisi wananchi pamoja na mfanyabiashara, eneo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa alishalitolea maelekezo alipofanya ziara wilayani Handeni tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, lakini utekelezaji wa maelekezo yale haujafanyika mpaka leo mwaka 2024, jambo ambalo sisi wawakilishi wa wananchi kwa mamlaka tuliopewa na wananchi na mujibu wa sheria tuna ruksa ya kuyazungumza mambo haya, ya kuikumbusha serikali ili iweze kutekeleza maelekezo yote ambayo yanatolewa na viongozi wa juu. Sasa sababu kubwa ni mimi kumweleza mwenyekiti wa chama wa mkoa kwamba Handeni kuna maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yalitolewa 2020 kuhusu eneo la shule ambalo limevamiwa. Basi ndio jambo ambalo limeashiria mimi kushtakiwa na hawa ambao wamechukua eneo hili la shule.